Alright, good morning wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji wa SPK Channel Kenya, ikiwa basi kumekucha kuchele, ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa tatu mwaka 2026, ikiwa basi ni ile siku ambaye ni muhimu tena zaidi ya sana, familia, jamii na marafiki walikuwa wamepanga ya kuwa siku ya leo mwili wa mzee mwalimu mwenda zake utatolewa rasmi katika makafani hii ya Cherang'any Nursing Home, na tutakuwa tunaelekea moja kwa moja hadi pale nyumbani, na papa hapa mbele ya kamera yako mpenzi msikilizaji ni familia ya karibu sana ya mzee mwenda zake, ndio watakuwa wanatuchorea taswira kamili jinsi tu mipango imekwisha fikia wapi hadi wa sasa. Karibu sana Colonel, jitambulishe kwa majina alafu tuchoree taswira kamili hadi wa sasa, shughuli mali hapa iko vipi? Karibu sana.
Asante. Vile umesikia kwa majina, naitwa Kanali Timothy Ndiema. Mimi ndio kijana mkubwa wa mwalimu Samson aliyetuacha. Mpaka sasa mipango yameenda vyema, kila kitu iko shwari mpaka sasa hivi. Siku ya leo tunataka kutoa mwili kutoka hapa Cherang'any Funeral Home tumpeleke. Tukitoka hapa tutaenda hadi kanisani pale ACK Saboti. From Saboti tutachukua mass ya around 2 hours, then tutapeleka mwili hadi Sukwa Primary ambapo wananchi wa Sukwa wanaweza kuangalia mwili huo, na tutakuwa na speeches kidogo pale shuleni. Baadaye jioni tupeleke mwili nyumbani kwa mzee hapo Sukwa Farm. Kesho asubuhi tutakuwa na mipango kemkem ili tuweze kumpa mwenda zake sherehe ya kufana.
Okay.
Mzee aliweza kutenda mambo mengi sana katika maisha yake, amemaliza yake kutoka hapa duniani na tunatarajia kwamba siku ya kesho ni siku ya sherehe yake.
Yeah.
Hatutakuwa tunalia, tutakuwa tunasherekea, kwani Mwenyezi Mungu ametupea huyu mzee kwa miaka 85 hapa duniani, na sio watu wengi ambao wanakuwa na nafasi kama hiyo ya kuishi muda mrefu hivyo.
True.
So tunataka kusherekea safari yake ya mwisho hapo kesho pale Sukwa Primary. Kuanzia saa 3:30 tutatoa mwili nyumbani na kanisa ya ACK ikisimamia sehemu hiyo hadi pale kutoka nyumbani, then tupeleke pale Sukwa Primary ambapo tutakuwa na sherehe kubwa ya kufanya mazishi yake pale.
Alright.
Baadaye jioni tukishamaliza sherehe pale Sukwa, tutakuwa na private function ya family ya kuweza kuzika mzee pale nyumbani kwake. So watu wote wa Saboti, watu wote wa Sukwa, watu wote wa Chepkaka, watu wote wa Trans Nzoia hapa mnaalikwa pale Sukwa Primary hapo kesho tuweze kusherekea mazishi ya mzee Samson Ndiema.
Right.
Asanteni.
Okay, asante sana Kanali, kwa kweli umekwisha tuchorea taswira kamili jinsi tu mambo yatakavyokuwa yakiendelea siku ya leo na siku ya kesho mtawalio. Asante sana, thank you sana, karibu sana mami, jitambulishe kwa majina alafu tumia fursa hii kupeana risala ya rambirambi kwa mzee Samson Ndiema Barasa. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Pamela Chepkemei Ndiema, ni msichana wa ndugu ya marehemu mwalimu. Baba yangu alikuwa mkubwa, naye baba Samson ni namba 4. Napenda kutuma rambirambi zangu kwa jamii na marafiki, jamii yetu ya Kamnyasok kwa ujumla, kusema poleni. Mungu wa faraja aweze kuwafariji.
Right.
Asante.
Okay, asante sana, karibu sana kaka, jitambulishe kwa majina alafu pia wewe tumia fursa hii kupeana risala ya rambirambi kwa familia, jamii na marafiki.
Kwa majina ni Job Kirui, aliyelala ni mjomba, ila nawaambia waombolezaji nawakaribisha wote.
Alright. Okay, asante sana Kanali, kabla basi ni kuruhusu labda uingie pale shughuli moja mbili, huenda basi, hebu tuchoree routes na barabara, tutatumia barabara gani haswa mpaka pale kanisani kwanza, na tukifika pale kanisani tutatumia masaa mangapi kabla ya kuelekea pale shuleni Sukwa Primary?
Asante. Kutoka hapa msafara utachukua barabara ya kwenda Kitale Airstrip, then tukifika pale kwa kona, ukiwa umepita airstrip, tutachukua kulia, we will turn right, then tukamate ile barabara ya Saboti, tutaenda kupita Birunda, tupite ile junction ya Koikoi, tufike Saboti Center and then Tupande juu tukipita pale Catholic, tutaingia kulia tena and then tupande tupite tuache shule ya Saboti Secondary ikiwa upande mkono wa kushoto and then tufike hadi ACK Saboti ambayo iko pale juu. Pale tutakuwa na mass. Baada ya hiyo mass, then mwili tena utaelekea Sukwa Primary ambayo hiyo barabara ni straight tu mbele ya hiyo, itakuwa mbele ya ACK Church ya Saboti.
Right.
Asante.
Okay, asante sana kaka, karibu sana.
Kwa majina naitwa Leon Ndiema. Mwenda zake alikuwa babu wangu na tunawakaribisha nyi wote kwa kesho kuja tusherekee siku zake za mwisho.
Right. Okay, asante sana. So mpenzi mtazamaji, umekwisha chorewa taswira kamili kuwa siku ya leo ikiwa basi ni tarehe 27 mwezi wa tatu mwaka 2026 ndiyo siku rasmi ambapo mwili wa mzee mwenda zake utakuwa unaondolewa papa hapa katika makafani ya Cherangany Nursing Home ambapo mwili wake umekuwa ukihifadhiwa mali hapa, na siku ya leo basi msafara rasmi utakuwa ukiondoka papa hapa kuelekea pale maeneo ya Sukwa kwa minajili na matayarisho ya siku ya kesho, na barabara kuu ambaye basi kanali mwenyewe amekwisha tuchorea papa hapa. Tutatoka mahali hapa tupitie barabara ya Airstrip tufike Kambi Miwa, tuingie Birunda, tuingie Koikoi, tuingie Saboti Index, Saboti Center, alafu tutakuwa tunaingia kanisani ACK. So kumbuka ya kwamba kanisa simamizi ndiyo kanisa ya ACK ndiyo itakuwa inachukua mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mzee wetu anapewa proper send off kabisa, kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. So mpenzi mtazamaji, gari hili maalum ndio litakuwa ni gari ambayo itakuwa likisafirisha mzee wetu mpaka mahali pale Pasukwa, panajulikana sana kama kampuni ya Executive. So tunashukuru sana kampuni hii ya Executive kuhakikisha kwamba mzee kwa kweli anasafirishwa kwa ule njia maridadi hadi nyumbani. So stay tuned, stay connected to SPK Channel Kenya. Mpenzi mtazamaji, tembea pale kwenye mtandao wa SPK Channel Kenya Facebook, alafu unaenda pale kwenye YouTube, Instagram, TikTok, unapatikana kote kote. Thank you and God bless you.